Kwa hiyo kama imekuja katika kitabu na sunna kwamba kitu fulani, mtu atakayefanya jambo fulani huyo ni kafir, sisi tutasema hivi. Kwa mfano, tariku swala, asiyeswali kabisa, haswali, kafir. Hiyo ndio hukumu, sawa. Akaletwa bwana huyu fulani, huyu hapa bwana Muhammad, lakini haswali yeye. Je, huyu mkafiri? Si ulisema jana kwenye darasa kwamba asiyeswali kafiri? Sasa huyu hapa haswali, je, huyu mkafiri? Je, hili ni kafiri? Wengine wanasema hivyo hivyo kulikuza kwamba ukafiri wake ni mkubwa mno, sawa. Kwa hiyo sisi tunasema naam, sisi tunasema asiyeswali ni kafiri. Lakini jambo la pili la msingi, la yukaffaru wala yufassaqu wala yubadda'u illa man qama alayhi dalilu bidhalika, isipokuwa hatatiwa kwenye ukafiri wala hatatiwa kwenye ufasik wala hatatiwa katika ubid'a, isipokuwa yule ambaye imesimama dalili juu ya hilo, juu yake. Kwa hiyo dalili ikiwa ifahamisha juu ya kwamba kitu fulani ni ukafiri, tutamsimamishia dalili yake. Mtu mathala anakuja anasema mimi siamini, kwanza hakuna ulazima wa kufunga Ramadhani, kushindishana na njaa tu, hakuna ulazima huo. Maneno haya ukiyatamka ni ukafiri, hata kama umefunga. Wewe ni Muislamu, waswali tena na Ramadhani umefunga, lakini sasa wazungumza wasema huku kufunga huku bwana, mimi na wasiwasi nako, si sehemu katika dini, tunashindishana na njaa tu, hakuna hukumu mimi sikubali. Pale pale umekufuru, umetoka kwenye Uislamu. Sisi tutakufahamisha kwamba jambo hili ulilozungumza la kutoa kwenye Uislamu, kwa sababu ni alistizau bidin. Tutakusimamishia hoja, amesema Allah hivi na amesema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sitaki kusikia maneno hayo, tusidanganyane bwana. Basi umekufuru kweli, kwa sababu Uislamu si kabila kwamba ukiwa Mzigua basi utakuwa Mzigua mpaka wafa. Hakuna kwamba kuna siku utabadilisha kabila utakuwa Msambaa. Uislamu sio kabila. Kwa hiyo kuna mambo kweli ukiyafanya na sheria ishatamka kwamba hili ni ukafiri na wewe ukalifanya, alafu ukawekewa hoja mezani kwamba hoja ni hii, huu ni ukafiri na wewe umelifanya jambo hili, tubu kwa Allah. Sasa huyo alikuwa mimi sijui bwana, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Basi kumbe saumu ni jambo la faradhi, limefaradhishwa juu yetu Waislamu na ni dini ya Uislamu, mimi naamini hivyo. Akasilimu, akarudi, akayapinga yale aliyokuwa ameyakadhibisha. Kwa sababu ya ujinga atakuwa amepewa udhuru. Sawa? Hapa nimeleta maneno haya ili tufahamu kwamba basi mtu afanye atakavyofanya hawezi kukufuru. La, si hivyo. Tunasema kwamba maadamu huyu ni Muislamu, amedhihirisha Uislamu wake na anadhihirisha uadilifu na amemwamini Allah na mtume wake, aelekee kibla, aswali kama tunavyoswali na mingine yote anayaamini. Maadamu ni Muislamu, dhahiri yake tabaki kuwa ni Muislamu, na sisi tutamsalimia assalamu alaykum wa rahmatullah. Akichinja tutakula, akifa tutamswalia, tutamzika katika makaburi ya Waislamu, ataoshwa, atatiwa kwenye sanda, yote atafanyiwa kwa sababu ni Muislamu. Tumeelewana? Lakini akafanya jambo la kumkufurisha huyu bwana, akapinga swala, akapinga swaumu, au akasujudia mzimu, sanamu, akaenda akasujudia pale, kwa sababu katika vitu vyenye kumtia mtu kwenye ukafiri ni kusujudia sanamu. Akaenda kwenye sanamu akasujudu, mimi sikukusudia jambo baya pale. Mwambie kwa hili umekufuru. Asema Allah hivi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi, sawa. Ataikiwa ile hukumu, kumbe ndio hivi, mimi nilikuwa sijui. Alikuwa hajui. Umeelewa? Kwa hiyo jambo la pili, hata kufurishwa mtu wala hatatiwa kwenye ufasik wala hatatiwa kwenye bid'a, isipokuwa baada ya kusimamishiwa hujja kwamba jambo hili jamaa, hili ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu moja, mbili, tatu. Na ndio maana kila mara tunazungumza hii bid'a, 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 yafafanuliwa. Apinga tu mtu, hamna, si bid'a. Lakini hili ya kulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wala masahaba hili hawakulifanya, watu quruni al-mufadala hawakufanya jambo hili, maimamu tunaotegemea hawakufanya wala hawakulifundisha. Lau ingekuwa kheri basi wangetangulia katika hili. Hamna, pinga tu, mubtadi, huyo ni mzushi, hawezi kukwepa. Sasa mwanaita mimi mubtadi, mubtadi. Kwa nini? Qamat alayka alhujja, hoja zimesimama juu yako, umezipinga, wewe ni mtu wa bid'a. Tumeelewana?